Kweli si ati Kenya Rugby Union iko na pesa. Kenya Rugby Union has a lot of legacy debt which ndio tumekuwa tukijaribu kumanage. So kama mzigo wa ku take care of the national squads inaweza kuondolewa kwa Kenya Rugby Union, ingefaa sana. Pesa Kenya Rugby Union ilisha apply for the sports fund that tuliambiwa itakuwa inasaidia all the teams, but mpaka sahii hatujapata disbursement yoyote. Budget yetu ilikuwa ya 194 million na hawaja disburse chochote.
Naam, kwa kweli nasikitisha saa anavyosoa kauli Sylvia Kamau. Nakumbuka leo alikuwa kwa wanaitisha kao na wanahabari wakiwa mazoezini, kwa utaweza kujua wameweza kuzungumza gani, lakini yao nafikiri wameweza kueleza kwamba waliweza kuchukua madeni ya ule usimamizi uliokuwepo na wakafika hapa wakati wao wakaweza kuomba mkopo fulani, na ule mkopo kwa sababu ya kuchelewa kwa kulipa ukaongezeka, ile hela ikaweza kuongezeka, na wale ambao waliweza kuchukua zile stakabadhi ama zile bidhaa pale ndani ni kwamba hawapaswi kulaumiwa, wale wanatekeleza kazi yao, kwa sababu ukichukua mkopo lazima uweze kulipa. Kwa hiyo wao hawalalamiki yale yaliyojiri pale, lakini ni kueleza kwamba hali ni ngumu zaidi, kwa sababu tulikuwa tuna madeni, tumekopa, deni limeweza kuongezeka, hali ni ngumu.
Ni ukweli hali ni ngumu sana Rashida, but kitu inafanya inakuwa sad sana ni rugby ilikuwa imeanza kurudi back, ile and atmosphere rugby ilikuwa imeanza kurudi Kenya. Kama uliangalia Safari Sevens vile ilikuwa, tukapiga South Africa, crowds zile zilikuwa zimeanza kurudi Ngong Road, marketing ya rugby ilikuwa imeanza kuja vizuri, sponsor pia akakuja on board kwa sababu alikuwa sure hiyo ofisi imeniconvince kuwa I need, nafaa kupump pesa zangu hapa, na structures ambazo wamesema wame put in place ku develop rugby. The ofisi ile, mi siwezi mlaumu Gangla hata kidogo na hiyo ofisi ambayo iko hapa sasa, kwa sababu amesema vizuri kuwa hii madeni ni ya the previous regime. What is the way forward? Rugby walipeana kwa ministry budget yao ya 195 million ya kucater for the four teams za Kenya Rugby Union, Shujaa, Lioness na wale zile timu changa. Kusema kweli ni jambo la kusikitisha sana, wachezaji wanaisha moral, yani basically mi naweza sema ni kuwa hapa ndio nasema sasa serikali wasaidie, kwa sababu kuna direction.
Nilikuwa naja hapo hapo kwa sababu nilikuwa naja hapo hapo kwa sababu pale kwa shirikisho la soka tumesema kwamba alikuwa hakuna uwajibikaji katika ile meza kutolewa. Ikiwa hao wameomba hela na pia wasipewe ile hela walioomba, sasa hapa napo kuna nini hapa kwa
Mimi nikikupatia hela na uweze ku account for that. Iwapo Gangla atasema atatoa stakabadhi aseme hii madeni si yangu, hii ni ya the previous, waite wale jamaa wengine, hii deni mbona hazikulipwa? Kama tuliweza kuwa fund, mbona mkulipa hii madeni? Because at some point, tuseme kweli, Kenya Rugby Union haikuwa na pesa. Hata wachezaji wale senior players at some point walikataa kucheza national team. Contract zao zilikuwa slashed by half. Ikabaki tuna struggle hata ku survive kwa World Rugby Sevens, hiyo series tulikuwa na struggle sana kusurvive. I think tumemaliza number 17 ama 16 if I'm not wrong. So mimi nasema so far rugby I think inahitaji usaidizi kutoka kwa serikali. Kama inaweza toka pale, the previous regime explain kuwa hii deni ilikuja kwa sababu ya hii na hii na hii, kwa sababu unajua pia hawakuwa na sponsor. Because Air Travel I think ndio one of the company ya agency ya Air Travel ndio ilikuwa na hiyo deni ya I think 4 million then, alafu wakaingia interest na hiyo time ya kulipa na kila kitu ikapanda paka pale.
Naam, 4 million alafu kaongezeka.
The previous regime ili struggle waweze kusema kuwa wenyewe sisi hatukuwa na pesa na tukafanya hivi na hivi. Hapo serikali Kenya is a bailout, I think as a bailout inaweza kuwa jambo la maana because at some point bro, tunaona rugby inaenda mahali, kuna sense of direction ya hii new office kuwa we can revive rugby to bring back hizo glory days za kina Benjamin Ayimba wakitushindia series. So far training ishaanza, si ndio? Wana train na Olympic qualifiers.
Naam. Hata leo wako mazoezini.
Kwa hivyo I think with rugby mi siwezi walaumu hawa jamaa, kuna kazi na sense of direction kwa hiyo.
Na kitu wamefanya vizuri Gangla tangu aweze kuingia. Uliona, nafikiri mojawapo ya ahadi zake zilikuwa ni kutafuta mdhamini, na ukiangalia alipoingia ni kwamba kuna wadhamini ambao kwamba waliweza kupatikana na kuna mmoja ambaye ama wawili watatu ambao kwamba bado wanafanya nao mazungumzo. Hizi ni juhudi ambazo kwamba alikuwa tuzioni sana.
Katika ule uongozi ambao kwamba ni wa zamani na wachezaji kama jinsi ambavyo kwa tumeshuhudia kuweza kususia mazoezi, mishahara yao kuweza kuchelewa ni jambo ambalo kwamba lilikuwa ni la kueleweka. Kwa hiyo ni kitu cha kusikitisha sana kuona madalali wameweza kuvamia ile ofisi na kuweza kunyakua baadhi ya vitu vyao vya thamani. Ni kitu ambacho kwamba kusema kweli kama ulivyosema pale awali ni kazi yao kwamba wanaweza kufanya, lakini pia ni changamoto pia kwa upande wa serikali. Maana yake ukiangalia ni kwamba mashirikisho ni mengi ambayo yanadai. FKF watagonga mlango wanataka. Ukiangalia KRU vile vile wanagonga mlango wanataka. Upande wa ndondi vile vile pia wanagonga mlango wanaweza riadha na kila kitu.
Riadha halikadhalika.
Kwa hivyo nafikiri wanafaa kuweza kuweka mikakati inayofaa kuona ya kwamba angalau, manake nafikiri ndio.
Lakini kuna picha imejengwa katika fikra za wengi tunapotoa mifano tu mashirikisho hayo kwamba kuna ugumu wa pesa kutoka.
Unajua Rashid, kuna Rashid,
Hiyo picha unajua ndio ilipo kwamba mtu akikaa anakuambia kwamba sasa raga amefanyiwa hivi, soka anafanyiwa hivi, sio, kuna picha inajengwa kwamba kuna ugumu wa nini kinachangia?
unajua
Kuna viji mambo ambavyo lazima tuweze kuvifahamu. Nini ambacho kuna?
mimi nafikiri kuna
Hebu tufungue ni roho tuambie kwa kuna nini? Nipe nikupe ama ni nini hapo?
kimawazo yangu nafikiri ni ile kauli ambayo Waswahili wanasema mume nguvuze. Yaani kidogo jikune nami nikukune. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia mchezo gani ambao kwamba unafuata. Kwa mfano kama sasa hivi nchini Kenya utakuta kwamba labda tuseme riadha inatamba zaidi, baada ya hapo tukuja katika soka inafanya vizuri zaidi, volleyball Malkia Strikers wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni umaarufu wa mchezo ambao unabainisha haraka yako ya kuweza kupata usaidizi. Alafu kuna dhana vile vile ya kujituma kwako. Umenipata?
Lakini na kuna majukumu na aliye na hela.
Kama juzi, kama ndio.
Maanake aliye na hela na majukumu yake kuhakikisha kwamba haya mashirikisho yanaendelea shughuli zake, kama maanake kila shirikisho lina kalenda yake na lina mechi zake, kwamba tunakwambia kwamba kalenda imefika, kuna matukio ya CHAN imekuja hivi, kuna msururu wa wachezaji 7 umefika, kwa kila mashirikisho na kalenda yake. Mbona kwamba hivi sasa kama pesa zitolewe inamaanisha kwamba haya mashirikisho yamekuwa na wakati mgumu.
Wajua mimi nasema hivi Rashid, reason kwa nini hizi federations zina struggle na kitu ambayo tumekuwa tukiongea leo kwenye kijiweni ni kwa sababu we have a very poor marketing strategy ya sports hii Kenya. Juzi wakati ule president wa Toronto Raptors alikuja hapa Kenya akihojiwa na Jeff kwa JKL, alisema nini? You need to put the right people kwa hizo positions za leadership and you need to market sports in a very good way. Na nikapeana mfano wa Rwanda. Saa hizi Kenya na Rwanda kusema ukweli, wakibid tuseme kitu kaa CHAN, wakibid any tournament, nani atapewa?
Rwanda wako pazuri, Rwanda wako pazuri sana.
Rwanda atapewa.
Basketball arena ile imejengwa pale. Sisi wenyewe from hapa sasa ndaingia kwa serikali kidogo. Viwanja apart from Nyayo National Stadium ambayo hata tujitaisha lini na Kasarani. Machakos imekanyagwa, angalia vile inakaa sasa hii.
Ni Bukhungu kidogo tuseme ambayo inaonekana.
Kasarani yenyewe imetumika sana. Bukhungu imeanza kukanyagwa tena. Ona. Kama tungekuwa na viwanja kama za Bukhungu, Gavana Oparanya akifanya kazi fiti huko. Kwa kila county at least mini stadiums. First, growth ya sports.
Lakini kabla tuende kwa county, labda ni hoja nzuri, kabla tuende kwa county, hii Nyayo pia simekwama.
Si nimesema sijui itaisha lini, that's why hata sitaki kuiongelea. Maybe wakileta sherehe ya national holiday hapa.
Sasa ile nayo utasemaje? Maana narudi kwenu, mmesema kwamba kuna ule uwajibikaji, mnasema accountability ndivyo inavyokuja.
Alafu
Hapa Nyayo pamekosekana accountability ama nini? Maana Nyayo nayo imekuwa ni
Unajua Nyayo ilikuwa inasukumwa na mashindano ya CHAN.
Nyayo walisema
I mean, ukumbuka wakati ambapo ya CHAN ikaja ikaruka.
yakaruka mpaka yakachezwa tena uwanja hauja.
The same thing na Kinoru Stadium. Kinoru vile vile pia ilikuwa ni mojawapo ya zile nyanja ambazo kwa zimeteuliwa kuweza kuandaa michuano ya CHAN. Unajua kuna tasubi fulani ambayo sielewi kwa sababu wakati ambapo yani tunasubiri mpaka wakati ambapo kwamba tunahitaji ama tumepatiwa fursa ya kuweza kuandaa mashindano ndio tunawajibika. Angalia uwanja wa Kasarani uliweza kuandaa mashindano ya riadha ya dunia kwa chipukizi. Tazama yale ukarabati ambao kwamba ulifanyika pale. Wengi walikuwa wanasifu uwanja, wanapiga selfie, wanaweka katika mitandao yao, wanasema kwamba ukiingia hapa ni kana kwamba umeweza kuingia katika uwanja labda wa Wimbi ama nyanja za kimataifa. So tunasubiri hadi wakati ambapo kwamba tuna jukumu la viwanja ama hitaji la viwanja kubwa ndio ujenzi unafanyika. Sikudanganyi Rashidi, kama CHAN ingeendelea mbele na wale wakaguzi waje Kenya wa CAF na wa FIFA wapasishwe waseme kwamba uwanja uko sawa, kila kitu sawa, maandalizi yako sawa, Sikudanganyi, vile viwanja ama zile kandarasi zote utakuta zile viwanja hata kama zingekamilika kwa asilimia 100, lakini zingekamilika kwa asilimia,
Unajua, that's why
Wangejituma kwa sababu ya ile kuziba ufa.
wangejituma sana kwa sababu ya kuziba ufa, na ndio kitu ambacho kwamba nafikiri kinafaa kibadilishwe. Nitasema kidogo tu Kyanda. Kyanda amezungumza jambo ambalo kwamba ni nzuri pia, nikijaribu kufuatilia masuala kuhusiana na kujituma kwa mashirikisho. Kama alivyosema ni kwamba wale viongozi wa mashirikisho yenyewe, umeelewa? Kwa mfano kama ndio raga wanahitaji pesa kutoka kwa serikali, lakini kwenu mnafanya nini ama kitu gani ambacho kwamba mnakifanya? Nitarejelea vile vile pia mfano FC Leopards. Jana walikuwa na mchango nafikiri wa kujikwamua kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha ambayo inawazonga. Na ukiangalia kwa sasa hivi ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo kwamba mnafaa kufanya. Masuala ya jezi, umeelewa? Kuna nyimbo vile vile pia wimbo wenu ule wa club anthem yenu, kuna jinsi ambavyo mnaweza kuitumia kwa mfumo wa kisasa ambao siwezi taja kwa sababu ya mauzo.
Kapata hata kama ni shilingi moja mbili na mkatoa.
Hata kama ni shilingi moja mwapate kupata shilingi mbili, umeelewa? Alafu zungumza na watu ambao ni binafsi. Kuna mawaziri ambao wanatoka katika ukanda ule, kuna wabunge ambao, kuna wanafanya biashara. Si lazima kupatie hela Rashid, umeelewa? Kwa mfano tunaweza sema kwamba uko na labda hoteli zako kadhaa, unaweza nishukuru kwa kwamba nikizuru maeneo yako pale, ndio mtakula pale, mtalala pale pale, umenisaidia hata kama hujanipatia hela moja kwa moja.
Mkienda mechi za Mombasa mtakula pale, mtalala pale.
Kwa hiyo mawazo ya kuweza nafikiri kuzalisha mbinu za kupata hela kando na kutegemea serikali ndizo ambazo ama ni mawazo ambayo kwamba yanakosekana kwa baadhi ya mashirikisho.
Naam. Yanakosekana hapa. Naam, kauli yako ya mwisho kabla tuweze kuondoka katika una uongozi. Umesema kwamba tunakosa viongozi ambao wana kiu cha kuweza kubadilisha.
government, yes, both kwa government na federations. Na Beki amemalizia tu mfano ambao nilikuwa napeana. Huwezi sema kila time naenda kwa serikali bana. Wewe mwenyewe unajimarket vipi? Unaona? Si kila time serikali, serikali saidia. Enda kwa sponsor. Kaa Gor Mahia juzi, siwezi sema ni sponsor mgani, lakini hiyo ilikuwa very good way ya kujimarket. Maanake unajua pale kwa mpira kuna design, kama ni kampuni ya maji, sema nyinyi ndio mtakuwa official.
Kama huwezi kupata
Kama mwezi
Ndio
10, okota moja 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 zitafikisha tu pale 10.
okota moja moja. Unaona? Kama ni kampuni ya sema kinywaji, same thing. Kwa sababu rugby ni fun and that's why I think yule sponsor aliona hapa naweza ingia fiti. The way utajipresent kama a marketing tool itadetermine a lot huyu sponsor kutoa pesa. Na ndio hizi vitu za kusema serikali saidia zitaisha.
Taisha, maanake ni ukweli kile unavyozungumza kwa kukatiza ni kwamba unapoangalia lile bango tu labda pengine ya ligi kuu nchini Afrika Kusini, ukiangalia wale wadhamini kwa ile ligi unaona kwamba anayeshinda ligi anapata donge zuri kwa sababu wadhamini wote wamekuja, ni kwa sababu kuna watu wameweza kuwa na strategy nzuri ya kuweza kuinadi na kuweza
kibao sana.
Angalia ndio magari ya langalanga Formula 1. Si ndio? Angalia vile ile truck amevaa. Zile chassis vile zimekuwa branded. Na angalia pesa ambazo wale jamaa wanapata. Hamilton, I think, kama siko wrong, anapata karibu 92 million per week mshahara. Ni design wamejimarket.
Hata sisi tutajimarket Kyanda, usivunjike, tutajimarket. Lakini nafikiri kwa hii mada inauma sana wana michezo yote tisa, inauma sana michezo, na wakati mwingine wa michezo wakiona hali inaendelea watasusia michezo ama shirikisho likaleta tamaa, mwisho wa kwisha tutaadhibiwa labda kwa miaka kadhaa tusiwe tunashiriki hii michezo. Ni hatari zaidi. Hawa marais wa mashirikisho wajitokeze pamoja, waeleze kwamba tulipewa pesa sisi mwaka wetu wa kifedha tulipewa pesa fulani, tukatumia pesa kadha wa kadha, wawaelezee wananchi, wawaelezee taifa. Alafu baadaye naye Balozi Kaberia atakuja aje aseme kwamba nimeweza kuona kuna hiki na hiki hivi na hivi, lakini nakuahidi kwamba mimi na kikosi changu tutakuwa tunajaribu kuweza kumleta Balozi Kaberia Ijumaa inayokuja Rose Kiwahai ili aweze kutueleza zaidi ni nini ambacho kinaendelea. Lakini hali ikiwa ngumu, wachezaji msikate tamaa. Unaambiwa unaposikia uchungu ndio dawa. Maana ya kudunga sindano huwa akikusikia unalia itoi, lazima ishindilie, maana kulia kwako ndio tiba. Kwa hiyo hii sindano ivumilieni tu, lakini mwisho tutapata tiba. Tutazungumza mengi baada ya mduso. Kumbuka.